Na kama kuna kitu pia ambacho chawafanya watu waogope hii manhaji na kuwaogopa masalafi ni suala la rudud. Ili suala la rudud hawalipendi kabisa, hawataki kulisikia. Na hili siku hizi la tafsiriwa kuwa ni matusi. Hawa watukana watu, wakirudiwa watukana watu, lakini wao wana nafasi ya kutukana. Nimeeleza wiki iliyopita yule bwana yule hizbi akasema imbara lahu unasun qiradatan wa khanazir wasijui baba taratibu shekhi, wazungumza masalafi namna hiyo, qirada, khanazir, sijui kahamir, salala. Kwa hivyo haya yote si hayako katika kamusi ya matusi haya. Matusi ni wewe unapozungumzwa na kufanyiwa raddi kwa uovu kama huu unaofanya, yamegeuka matusi. Si ndio leo yamekuwa hayo, watu watukana walimu wao waliowasomesha. Alhamdulillah, Mungu awaweke walimu wetu watusomesha masalafi. Alhamdulillah. Ukaona wazungumza maneno kama haya, yote haya ni ugaidi wa kifikra, ili watu wasizungumze yale matatizo na makosa wanaoyafanya kwa waumini. Lakini si mtu aje amwambie kwa siri, na yeye pia basi ajifiche, asizungumze mbele ya Waislamu, azungumze kwa siri. Lakini ukishalizungumza mbele ya watu, kuna siri tena hapo, ushapoteza umma. Sasa hapa yawajibika pia lile jambo kuzungumzwa mbele za watu kama vile lilivyozungumzwa mbele za watu. Wala hakuna sharti la kuwa mpaka umnasihi mtu, maana hii ndio fikra kiami. Kuna awamu wengine wataka kujifanya wansoma dini, akimuona tu mtu amefanya rad ilmi, lakini sungemchukua ukamwambia. Nyinyi mlimwambia kabla hajazungumza ile batil, aizungumze kwa nyamaza, usizungumze mpaka uulize. Kwa yeye ana haki ya kuzungumza batil, aizungumze mbele za watu, lakini ahli sunna wakitaka kumrudi mpaka umuite kipembeni, si lazima, si lazima. Hata akivutwa kipembeni ile batil lazima izungumzwe wazi, kama vile ilivyozungumzwa wazi irudiwe wazi wazi. Ama mtafanana na mahizbi. Mahizbi hao watu wabaya sana, wallahi mtakuja kukumbuka nyi hawa watu ni wabaya. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, hao watu wana nyuso mia. Si kuna dhil wajhain, hawa wana zaidi ya wajhain. Mwakumbuka nyinyi vizuri sana, mwaka jana na mwaka juzi mahizbi walijikusanya pale holi ya Sheikh Zaid na makhurafi, kukafanywa muhadhara wa cocktail. Ama naweza kusema zamani kulikuwa na, tukisoma shule klasi ya chemistry, kulikuwa na practicals. Zile practicals katika chemistry ilikuwa mkichanganya zile madawa, hii madawa, basi sasa walimu tukishamaliza ile experiment, wale walimu wakiwa wako wachanganya yale madawa yote kwenye ile test tube moja ile. Ukiweka kuna nyingine, ukimalizia hivi ile test tube ya yalepuka. Sasa huu ni mkorogo wa wale wanafunzi wa tundu katika chemistry. Yani hata si cocktail. Cocktail yaweza kuwa tamu, sababu kuna papayo pale, kuna nini, kuna ndizi, kuna inaweza kuwa tamu hiyo. Lakini hii sijui mkorogo wa kitu gani. Yani ukila utashikwa na maradhi. Manake zile picha zilizotoka pale, khurafi, kuburi, sijui na hizbi, sijui nani, kisha wote wakae pamoja. Ilivyokuwa tukizungumza wakati ule, watu walisema nini? Oh, wazungumza watu sijui hivi vile. Mkumbuka vizuri, ilitoka balbala nyingi wakati tulipowaonya watu wasiende katika mikongamano kama haya. Na najua haya maneno ya waudhi mahizbi, lakini ndio haki. Haijuzu kwetu sisi kunyamaza, lazima tuwaweke wazi watu wawajue ni watu wa aina gani. Baina yao wao kwa wao walilaumiana, na habari ninazo. Baina wao kwa wao walilaumiana, wakaita, vipi wewe, si hawa masalafi si ndio mwapa mdomo sasa, ndio angalia vile tuchafuliwa sasa. Yani nyinyi mwafanya watu wajue kinazungumza ni kweli, sababu mmeungana na makhurafi. Si tuliwaambia mtaungana na makhurafi, bado mashia, bado mashia, karibuni mtaona. Ndio naambia mtakumbuka kama hawa watu wenye nyuso mia. Kuna mmoja katika hao mahizbi alivyofuatwa akamwambia, jamaa, tubtu ila Allah, sifanyi tena mimi, shatubia bana.
Sasa mmoja katika majnun alhizbiyin, unajua nawaita kama majnun Leila, majnun alhizbiyin, anifuata mimi. Wajua siku zile ulizungumza, yule bwana alitubia. Akamwambia wapi? Atubia kichochoroni, chini ya kitanda, ndani ya chumba chake. Alivyokuwa yuwatangaza, alitangaza chini ya kitanda. Kwa nini alivyotangaza na kuwadanganya Waislamu alifanya mbele za watu, wakati atubia tubia chini yako hapo, kwa sababu wewe wampa kitu ha? Sisi hatuko hivyo, alhamdulillah. Sasa kwa sababu ya ule ukweli waambiwa mbele ya uso wako, yakhafuna min as-salafiyya liajli hadha. Hakuna cha kuwa mtu labda pengine kuna maslah fulani wayapata, kwa hivyo mbele yake wasema tubtu ila Allah. La la, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu. Kwa hivyo hapa si kutubia tu, na utengeneze pale ulipoharibu na ubainishe kwa watu kuwa jamani, wale tuliokuwa nao ni makhurafi kuburiyun wale. Kwa hiyo tuomba msamaha kwa Waislamu tuliwadanganya, mkaja mkasikiliza. Wale si watu wa kusikilizwa, sio waweza. Na wakati yule ule khurafi anapoonana naye sasa yuacheka naye, achana nao wale wasema sema wale. Na akionana huyu sasa tajiri wake huyu sasa upande huu, akionana naye anambia tubtu ila Allah, tubtu ila Allah. Akionana huyu wa hakadha hum. Si leo tu mtakuja kukumbuka maneno, mtakuja kuona na mengi. Kila wakati ukisonga yazidi kufichuka mpaka watu watakielewa nini maana ya maneno ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika kutukataza sisi kukaa na wazushi. Sababu wengi ulaumu wakisikia hili jambo la kujitenga na kujiweka mbali na wazushi, wakasema sasa angalia wale walingania watu katika kuchukiana. Ikiwa hutamchukia aliyezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hujampenda kwa ajili ya Allah, umempenda kwa ajili ya sababu unazifahamu mwenyewe.